Tazama Annisaa TV.
Kwanza kabisa mimi naitwa Jojo Wino toka sehemu za Bamburi Mombasa. Lakini kwangu naweza sema amefanya kitu kizuri sana kwa kufuta kazi, kwa sababu wale wote walikuwa corrupt. Hakuna haja mtu atunyanyase, sisi wananchi wa chini tupate maisha magumu na wao wengine wanaishi kwa maisha ya ustarehe. Cha muhimu hata yeye mwenyewe kwanza, hata kama anachagulia nini ingine, kabineti ingine, anafaa angalie anachagua akina nani na kazi yao ni gani.
Na hivyo ona kwamba je, kama atakuwa ametoa hawa mawaziri na pia Attorney General, wale ambao labda ni nchi itakuwa vipi bila Attorney General na Cabinet Secretaries?
Wafuta wa kazi kisha kwanza ni pressure. Rais ako na pressure kutoka kwa vijana na vijana wameamua. Sisi wa Kenya pia tumeamka. Sasa hatuwezi sema tunalala. Ndio maana hata hivyo aendelee kufanya kazi yake, na cha muhimu apigane na corruption.
Kwa majina ni Salim Juma Masika, ni mkazi wa Mombasa. Maoni yangu ni kwamba na nimefurahia vile rais ametumia waziri wake, lakini bado haitoshi. Bado hiyo haijatosha kwetu, sababu hatuwezi jua mfisadi na mwenye ambaye anavuja pesa yetu ya umma, hatujui ni kina nani. Hata wabunge pia wao pia angewashughulikia mambo kama sitting allowance, eating allowance, mafuta magari kubwa kubwa aondoe. Alafu ingine, haya magari kubwa kubwa inatumia less than niseme inatumia 50,000 fuel. Hiyo 50,000 kama Vitz yenyewe inafika Nairobi inatumia mafuta 5,000. Kwa nini mtu kama anatumia mafuta 50,000? Na mimi mtu kama bodaboda hapa nina sacrifice, nalipa ushuru na sijakula na pikipiki yangu yenyewe sijaweka mafuta. Maisha imekuwa ngumu sababu ya watu kama wale. Mimi naunga rais mkono kwa kutimua mawaziri wake, angalau maisha kidogo kwa mimi mwananchi wa kawaida irudi chini kidogo.
Avunje bunge lakini afanye kitu wa maana na ajali wananchi.
Mimi naitwa Yusuf Kemboi na toka Eldoret, Uasin Gishu County, na nafanya kazi hapa Mombasa. Ningependa kwanza kutoa lawama kidogo kwa rais kwa ile bili alikuwa anataka kuyapitisha, lakini baada ya kuona mambo ya vijana ikabidi atafakari arudi nyuma na akaweza kufanya jambo lao vijana. Kwanza nampa pongezi kwa kutoa ma CS wote, hapo nampa pongezi. Na kitu ningemwomba pia afikirie kuyafanya, atufanyie maisha yetu gharama irudi chini, atukumbuke sisi watu walivyosema bodaboda, mama mboga pia atukumbuke.
Kwa majina naitwa Kalume, ni mkazi wa Bamburi. Tunaona kwa njia aliyofanya inaweza ikabadilisha, ikaleta mabadiliko katika maendeleo ya Kenya, kwa sababu atachagua mawaziri wengine watakuwa wanajali wananchi wake na tutapata maendeleo zaidi.
Kwa majina naitwa Cheryl Osika. Kwa siwada ya kufuta wabunge ministers, hapo nina support, hapo ni hongera mheshimiwa. Kilichoniumiza tu kimebaki katika ndani ya moyo wangu. Kenya hii, Mr. President Ruto, nataka ujue kuna watu mbili, number 1 anaitwa mwalimu, number 2 anaitwa daktari. Si vizuri kuona mwalimu ameacha watoto wangu katika shule ati anaenda maandamano ni kwa ajili ya mshahara yake. Lazima uweke hii swala ya walimu katika mstari wa mbele. Mimi kama Gen Z, mimi nataka ujue ya kwamba kuna mtu anaitwa daktari. Hakuna vile mtu amesoma ako na PhD, ako na degree yote ati anaenda barabarani kisa na sababu hajalipwa mshahara. Na? Ukifanya hii imebaki ni ambayo ni ya daktari pamoja na hii ya mwalimu, maana hata wewe Mr. President, kama sio mwalimu haungekuwa president. Lazima ujue ya kwamba mwalimu ni kitu cha kwanza Kenya hii, ama tuseme dunia mzima. Lazima walimu tupee mstari wa mbele, lazima daktari tupee mstari wa mbele. Juzi nilikasirika ati mwalimu daktari imegoma ni kwa sababu hajalipwa mshahara. Mimi naenda kuzaa Makadara napata kuna daktari, mpaka mtoto wangu inakufa kwa tumbo. Nimekasirika kabisa.
Lazima ujue wewe ukiwa mgonjwa unaenda India. Na kwanza safari hatutaki wewe uende India. Ukiwa mgonjwa uende General, uende Kenyatta Hospital ndio utibiwe. Kama mimi mwananchi wa Kenya, mimi kama Gen Z sitaki hiyo maneno. Lazima hii Kenya tuheshimu daktari na mwalimu.
Unatazama Anisa TV.